Leo ni Machi 24, 2022. Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti ili tusome na tuweze kufahamu habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu mimi ni Captain ambaye nitakuongozea gurudumu hili la kurasa za magazeti. Niite Bili Daima, tutakuwa pamoja. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Askofu KKKT ang'olewa, yeye agoma. Ni Dr. Mwaikali wa Dayosisi ya Konde, kura 204 za mkataa na Dr. Shoo apingwa. Linaandika hivi gazeti hili la Mwananchi, habari ambayo inatokea huko Dayosisi ya Konde ambapo askofu wa kanisa la KKKT ang'olewa. Lakini pia Samia ageukia sekta binafsi ujenzi makazi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan anayetaka mashirika ya umma yapewe dhamana ya kujenga nyumba za wananchi kushirikiana na sekta binafsi ili kutekeleza. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Hapa ipo picha ya majengo ya ghorofa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua jana na shilingi bilioni 52 ambazo zilitumika kujenga majengo haya ambayo yanapatikana Magomeni jijini Dar es Salaam. Lakini pia ipo picha ya askofu ambaye inadaiwa amegoma kung'olewa. Askofu wa Dayosisi ya Konde, askofu wa kanisa la Kilutheri Tanzania KKKT. Lakini pia ipo habari inasema Nondo na serikali walivyomalizana. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3. Lakini Mama Ngina Kenyatta amvaa Ruto. Habari hiyo nayo pia inapatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari inasema ripoti Mtomara kizungu mkuti mpya ya ibuka. Mapya ya ibuka, ripoti Mtomara kizungumkuti na mapya ya ibuka. Hakikisha kwamba unanunua nakala yako gazeti hili la Mwananchi ili uzipate habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika tumetekeleza. Ipo hapa picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan wakati akikabidhiwa zawadi kwenye uzinduzi ule wa nyumba za ghorofa ambazo zinapatikana pale Magomeni jijini Dar es Salaam. Ipo habari pia nasema Rais Samia ashusha neema Magomeni Kota. Ni kuhusiana na makazi yale ambayo yamezinduliwa. Lakini Dr. Mwinyi awapa pole walioezuliwa nyumba. Ni gazeti hili la Uhuru. Hakikisha kwamba unapata nakala yako ili uweze kuhabarika zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalikamata gazeti la Zanzibar Leo ambalo linaandika Dr. Mwinyi, Zanzibar na China kuendeleza ushirikiano. Talibani kujadili mabadiliko serikali. Ipo habari pia inasema Samia azindua nyumba za makazi Magomeni Kota. Ni habari ambayo ama kwa hakika imeandikwa na magazeti takribani yote ya hapa nyumbani Tanzania, tukio ambalo lilifanyika jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuzindua makazi mapya ya Magomeni Kota, majengo ambayo ni ya ghorofa za kisasa. Nikiachana na habari hiyo, ipo habari inasema Hemedi aagiza tathmini janga la upepo Nungwi. Lakini Mama Mariam aishukuru taasisi ya Air Falasi. Ipo habari hapa inapatikana ukurasa wa 4, imeandikwa Mngereza ashajiisha matumizi nishati mbadala. Nikiliacha gazeti hili la Zanzibar Leo nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika miradi ya JPM, Rais Samia ashukia waliodai kukwama. Habari picha hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kabineti yake, ambapo wako kwenye zulia jekundu wakiwa kwenye shughuli ile ya uzinduzi wa makazi na majengo ya serikali ya Magomeni Kota, majengo ya ghorofa. Ipo habari pia inasema ACT yataja mkanganyiko ripoti 2 Mto Mara. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Lakini DPP achana na kesi ya Nondo. DPP achana na kesi ya Nondo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Majira. Ipo habari pia inasema kirusi kipya cha korona bado hakijaingia nchini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Upinzani Sudani Kusini wajiondoa bodi ya amani. Habari hiyo nayo utaipata ukurasa ule wa 19 gazeti hili la Majira. Waganga wanaofanya mapenzi na wagonjwa waonywa vikali. Hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili ili uendelee kuhabarika zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika Samia aibua fursa sekta binafsi, LHRC na Leti waja na hoja 12 uchafuzi mto Mara, imo vigogo NEMC kuwajibishwa na ACT Wazalendo yatia neno. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo, yani vigogo NEMC kuwajibishwa huku ACT Wazalendo watia neno lao. Lakini waziri atoa hofu wananchi kirusi kipya cha korona. Habari hiyo nayo pia imepatikana kwenye gazeti hili la Nipashe. Lowassa apewa tuzo kimataifa familia ya Nena. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii nalikamata gazeti la Tanzania Leo ambalo linaandika Samia aridhia uuzaji nyumba Magomeni, azindua nyumba 644 Magomeni Kota, wanunuzi kuzilipia miaka 10 bila riba, asema CCM inajivunia kutekeleza ilani. Urusi isitisha mapigano Ukraine. Urusi isitishe mapigano Ukraine, Umoja wa Ulaya inasema hivyo. Lakini Umi Tanzania hakuna kirusi kipya cha Uviko 19. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Serikali yapokea chanjo milioni 1, ukurasa wa 4. Habari hiyo nayo pia utaipata kwa uzuri zaidi. China na Swaziland kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini Nondo wa ACT afutiwa mashtaka na DPP. Kisa ukinunua gazeti hili utafahamu kisa cha Nondo kufutiwa kesi chote. Na nikiliacha gazeti la Tanzania Leo nalikamata gazeti la Tanganyika ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika Membe kuibukia mkutano mkuu wa CCM. Bei za bidhaa hazipo, chanzo cha tajwa, serikali ya tahadharisha. Ukurasa wa 7 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. ACT yaja juu uchafuzi wa mto Mara, yataka wananchi wafidiwe na kutibiwa bure. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini Steve Nyerere na wanamuziki hapatoshi. Ukurasa wa 21 habari hiyo nayo imeandikwa. Rais Samia hakuna miradi itakayokwama. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanganyika utapata habari hizo vizuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili nimalize kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Samia aita sekta binafsi kuboresha makazi.
Aponda waliobeza utekelezaji miradi. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Maliasili yatangaza mafanikio mwaka mmoja. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo utapata habari hiyo. Lakini Ummy, hakuna kirusi kipya cha korona nchini, ni habari ambayo imeandikwa ukurasa ule wa 5. Dkt. Mwinyi apongeza China, Uswizi kuiunga mkono Zanzibar, ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari hiyo nayo pia imeandikwa. Tanzania yatoa msimamo vita ya Urusi na Ukraini. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. TPA yaagizwa kujitangaza kimataifa. Hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti leo siku ya Alhamisi ya tarehe 24 ya mwezi wa 3 2022, na tumeangazia kurasa zote za magazeti ambazo zimeandika habari zake katika kurasa zile za mbele. Sina la zaidi. Jina langu mimi ni Tebili Daima, tulikuwa pamoja. Asante.